Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi hii katika kitabu cha Matn Arbaina Nawawiya. Leo hii ni hadithi ya tano, alhadithu alkhamis, ibtalu lmunkarati walbidai, kubatilisha munkar, mambo ya haramu na bid'a. An ummi almu'minina Ummi Abdillahi Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa mama wa Abdillahi, mama wa waumini, mama wa Abdillahi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo lisilokuwemo, fahuwa raddun, jambo hilo ni lenye kurudishwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslimu. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ambayo ni ya Muslim, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali ambayo haipo juu yake dini yetu, amali hiyo ni yenye kurudishwa. Hadithi hii inatusisitiza juu ya kufanya mambo ambayo tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyafanya, na yale mambo ambayo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyafanya na yeye mwenyewe ameyafanya, lakini vile vile kuyawacha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Ikafikia katika mambo ambayo yanafanywa. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo mengine yanafanywa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya kwa dhati yake, na pengine pia hakuyaamrisha. Na mambo haya kiukweli yako mbali sana na dini, basi hayo mambo inakuwa hayafai kufanywa. Lakini kuna mambo mengine ambayo hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuyaamrisha, lakini yanafanywa, na mambo hayo yapo karibu na dini, basi mambo hayo yanafanywa. Ndio maana ilipozungumziwa kwamba yaliyozushwa mambo yote ni upotevu, ulama hawakuacha maneno yakabakia hivyo hivyo. Walikuja ulama wakazifafanua bid'a, wakaja wakapata kuna bid'atun hasana au bid'atun mahamuda na bid'atun madhmuma, bid'a ambazo ni bid'a zenye kulaumiwa, zenye kubezwa, ndio madhmuma, na bid'a nyingine ni mahamuda, bid'a zenye kusifiwa, kwa maana bid'a nzuri. Kwa hiyo baada ya maneno juu ya amali marduda na amali makubula, tunafika kwenye natija iliyo wazi na yenye kukata maneno. Natija yenyewe ni hiya anna ba'd al-amali al-mubtada, kwamba baadhi ya amali zilizozushwa al-mukhalifat li shar'i llahi hiya bid'ah sayyi'a, hizo ndizo bid'a mbaya, wadhalla, na ndizo bid'a ambazo ni upotevu. Mambo ambayo yamezushwa, tena mambo hayo yanapingana na sheria ya Kiislamu, hizo zinaitwa bid'a mbaya na ni bid'a za upotevu. Wa ba'd al-amali, anna ba'd al-amali al-mustahdatha, na baadhi ya amali zenye kuzushwa, la tukhalifu shari, sawa hazikhalifu sheria, bali hiya muwafiqatun lahu, bali zo ni zenye kuwafikiana na sheria, makubulatun fihi, hizo ni zenye kukubaliwa. Fahadhihi a'malu makbula wa mahmuda, haya ni matendo yenye kukubaliwa na ni yenye kusifiwa. Wa minha ma huwa mandubu, wa minha ma huwa fardhu kifaya, sawa. Wa min huna qala ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ma uhditha wa khalafa kitaban, kama kuna jambo limezushwa na likakhalifiana na kitabu, yani Qur'ani au sunna kwa maana ya hadithi za Mtume na matendo yake, au ijma'an au atharan, Fahuwa albid'atu dhalla, hiyo ni bid'a ya upotevu. Wama uhditha min alkhair walam yukhalif shay'an min dhalika, na lililozushwa katika kheri na halikupingana na chochote katika hayo yaliyotajwa, fahuwa albid'atu almahmuda, hiyo inaitwa bid'a yenye kusifiwa. Basi huu ni muktasari kidogo tu wa kuweka wazi juu ya hadithi ambayo tumeisoma. Mwenyezi Mungu atuingizie katika mioyo yetu ufahamu uliokuwa mzuri ili tuweze kuishi katika salama katika dunia yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.